Maandamano yashuhudiwa katika maeneo ya jimbo la Nzoia, huku wakulima wa miwa na wafanyikazi wa viwanda vya sukari kueleza hali ngumu ya maisha kutokana na kucheleweshwa kwa mishahara yao.
Tunahangaika kutoa miwa sehemu mbalimbali kukuja hapa kumwaga miwa tupate pesa, lakini pesa hakuna.
We need our money. That's why we are here. Eh? Hawezi toka mahali hujalipwa. Nimefanya Sony 20 years. I go empty handed. Why?
Wakulima wanasema wamesubiri kwa miezi mingi bila kulipwa licha ya ahadi zilizotolewa na serikali wakati wa kuchukua usimamizi wa viwanda hivyo kutoka kwa sekta binafsi.
Serikali ianze kutulipa, hakuna siku tumelipwa in time. Mara ya kwanza walitulipa tarehe 23 of the following month. Mara ya pili wakatulipa tarehe 17 of the following month. Sasa hii mara ya tatu na ya nne hatujalipwa mpaka sasa.
Serikali iliahidi kufufua viwanda na maisha ya wakulima. Iliahidi pia kulipa madeni yote ya zamani na kuanzisha mfumo mpya wa usimamizi ambao ungedhamiria usawa kwa wafanyikazi.
We are saying everybody to be reabsorbed, not a chance. It's a question of her insisting that the operations of the company, the companies will continue the way they have been operating. So there is nobody who should leave employment. There is no question of guesswork.
Katika maeneo ya Nzoia, baadhi ya waandamanaji wazuia barabara kwa kutumia miwa, wakitaka serikali iwajibike kwa ahadi zake. Wanasema kuwa bila hatua kuchukuliwa hawataweza kuendelea na kilimo.
We cannot go back to work unless the arrears, the salaries are paid in full.
Ahadi ni deni. Wakulima wa miwa mjini Nzoia waliomba serikali kuwalipa mishahara yao kwa wakati unaofaa kama walivyoisema hapo awali. Nikiripotia runinga ya TAS mjini Thika, langu jina ni Lang'at.